Hii sio tu itatuwezesha kutambua mchango wa NGOs katika maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Arusha, bali itakuwa ni kichocheo cha kukuza mashirikiano baina ya NGOs na uongozi wa mkoa katika kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo katika misingi ya uwazi na uwajibikaji. Nia ya kukutana nanyi hapa leo ni kufahamiana na wadau wa sekta hii, kuibua na kujadiliana changamoto mbalimbali, namna bora ya kukabiliana nazo. Kupitia kikao hiki tutaweza kutoa miongozo ya serikali katika kuimarisha uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Narudia tena, kupitia kikao hiki tutaweza kutoa miongozo ya serikali katika kuimarisha uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini. Hivyo basi, ni mategemeo yangu kwamba kikao hiki kitakuwa na tija kwa manufaa na maendeleo ya sekta katika kuinua maisha ya wananchi na particular katika mkoa wa Arusha. NGOs pia zimekuwa zikitoa mchango mkubwa katika kupambana na rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na kuleta uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa mali za umma. Hata hivyo, baadhi ya NGO zimekuwa zikishindwa kufanya shughuli zao wenyewe kwa misingi ya uwazi na uwajibikaji. Narudia tena, baadhi ya NGO zimekuwa zikifanya kazi zake bila kufuata misingi ya uwazi na uwajibikaji. Ukosefu wa uwazi na uwajibikaji katika shughuli za NGO unaathiri uwezo wa nchi kutambua michango na misaada iliyotolewa na wadau wetu wa maendeleo. Matokeo yake kunakuwa na matokeo ya ukosefu wa uwazi pia na uwajibikaji unatoa fursa ya rasilimali za umma ambazo hutolewa kwao kutumika vibaya, hivyo kuathiri kufikiwa kwa matokeo tarajiwa. Serikali inatambua mchango mkubwa wa NGOs katika maendeleo ya nchi. Mchango wa NGOs unatokana na miradi na programu mbalimbali zinazotekelezwa na wadau hawa wa maendeleo katika afua mbalimbali hapa nchini. Kuna wengine wanafanya afua za ukimwi, magonjwa ya kuambukiza na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini katika afua mbalimbali hapa nchini kuna utoaji wa huduma za kijamii, elimu, maji, afya, kilimo, kuwasaidia makundi maalum ya watoto, wazee, walemavu, wasiojiweza. Hadi kadhalika, mashirika haya yamekuwa yakitoa fursa za ajira kwa Watanzania kupitia miradi na shughuli mbalimbali.
Kongo tumekuwa tukibaki nyuma kidogo kuanza kuzisimamia kikamilifu kwa sababu kubwa tu kwamba kuna wenzetu inawezekana hawajazipata, inawezekana hawajazisoma na kuzielewa. Tusije tukazifanya zikaonekana kwamba ni kujiratibu ni kubaya. Ndio tunataka sasa mwanze kuzisoma na kuzielewa, ili mkianza kuziishi zile, nafikiri kila kitu kitakuwa kinakwenda vizuri sana. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo serikali inafanya ni kutokana na kwamba na Kongo hatujasimamia vizuri zile kanuni za maadili. Zile kanuni za maadili ukizisoma zinahitaji na Kongo tujue katiba zenu, zinahitaji na Kongo tupate taarifa zenu, zinahitaji na Kongo tuwatembelee na kujua mnachokifanya kwenye ground, zinahitaji na Kongo tufanye kazi ya kuwaunganisha ninyi na viongozi wa serikali katika kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa. Lakini hayo yote hayajafanyika kwa sababu rasilimali, lakini pia na changamoto zilizopo za kimazingira ambazo hizo zote zinaelezeka na tunaweza tukazifanyia kazi kwa pamoja.
Ulipaji wa ada tayari tumeshatafutia mwafaka. Ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu, tunabaini, tuliona kwamba amekuwa amepata matatizo kwenye ulipaji, kusafiri. Sasa tumekuja na mfumo unaitwa Government Electronic Payment Gateway. Ni mfumo wa ulipaji wa kimtandao. Utaweza kulipa kwa kutumia simu yako, utaweza kutumia simu yote ile na utapata risiti. Lakini tumesema it's a high time. Serikali inawapenda. Serikali inatambua mashirika kazi nzuri wanazofanya. Tuseme lazima tuondoe yale manunguniko ya muda mrefu, zile changamoto. Tukasema lazima sisi tuende digital. Lazima tuende na mifumo ya kielektroniki kwenye masuala ya uwasilishaji wa taarifa.
Kwamba mtu unaweza kuingia kwenye website pale utaklik labda hiyo shirika la Center for Children and Women Development, utaona pale, utaweza kuupload taarifa zako, kila kitu utakiona pale. Inaitwa ni NGOs Information System, mfumo wa usajili wa kimtandao ambao tunafanyia study. Very soon tutakuja na majibu kuhusu hili. Lakini nia kama nilivyosema, nia yetu ni moja tu, kisha kwamba tunaondoa zile bureaucracy kwa kutambua kazi mnayoifanya, tuondoe vile vikwazo vyote ambavyo vinaleta matatizo kwenye utendaji kazi yenu kila siku.
Nchi yetu inaongozwa na sheria, kanuni na taratibu. Ni imani kwamba NGO nyingi au zote zitapaswa kuzingatia kutumia sheria katika shughuli zenu. Na mnapokuwa nchini hapa, nadhani kila mmoja anafahamu anakuwa ni mtumishi wa umma. Fedha zote ambazo mnazipata nyie kwa wafadhili wenu zinakuja kwa lengo la kuisaidia Tanzania. Kwa hiyo hizo ni fedha za wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mjue kwamba mnafanya kazi kama inavyofanya serikali. Na kwa maana hiyo sasa, kwa kuwa mnawasaidia wananchi maendeleo, lazima mtumie sheria zilizopo. Kwa hiyo siku ya leo nadhani msajili yuko hapa na timu nzima, tutahabarishana habari ya kuhusu sheria mpya na kanuni mpya inayoweza kusaidia kuratibu uendeshaji wa NGO.